Ya, ni saa ya neema tena. Ni siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya na nikukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Ni saa ya kujifunza ukweli mtupu ambao unakuweka huru. Tumekuwa tunaendelea kujifunza mengi katika masomo yetu au somo letu ambalo tulikuwa tuko nalo la kufunuliwa kwake Bwana Yesu. Na leo tunafanya kama mnyambulisho, tunanyambulisha tuone haya mambo yalivyokaa. Na leo nipo na partner na mwenzangu katika kulisukuma gurudumu hili. Yako mengi tunajua utajifunza kwa sababu leo tuko wawili. Apostle, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Mzee Neema. Mimi nafikiri nashukuru kwa ajili ya kipindi chote ambacho tumekuwa nacho.
Yeah. Yeah.
Naamini wafuatiliaji wetu wa kipindi cha Saa ya Neema wamebarikiwa na wamejifunza mengi.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Naitwa Apostle Oscar. Nashukuru sana kwa ajili ya hiki kipindi.
Yeah, Apostle, mtazamaji amekuwa anajifunza kuhusu hiyo semina nzima tuliyojifunza tukaileta kipande kipande.
Ndio.
Wameiona, wengine walipata neema wakapata DVD, lakini sio vibaya tukaizungumzia kwa kuisummarize na kuiweka katika namna ambayo tukasaga zaidi, watu tukabaki kumeza tu na namna hiyo.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Na ishu kubwa imeonekana katika maswali yote watu wanayouliza,
Ndio.
imekuwa picha ndiyoipata mimi kwa ujumla, imekuwa kama vile watu wamekwama kuhusu Yesu ni nani.
Ndio. Mhm. Yeah.
Yaani kitu ambacho nimegundua ni kwamba watu hawamfahamu Yesu.
Ndio, ndio, ndio.
Japokuwa kwenye Waefeso anasema mumfahamu sana mwana wa Mungu.
Ndio, ndio.
Mumfahamu mwana wa Mungu kwa sababu huo ndio uzima.
Yeah.
Lakini kitu kilichoko ni kwamba watu hawamfahamu mwana wa Mungu ni nani.
Hawamfahamu mwana wa Mungu, ndio.
Yaani hata sasa hivi akitokea hawezi kumjua kama ndio yeye.
Yeah.
Kwa mfano juzi, kuna picha moja niliiona juzi, watu fulani wamepiga, sijui wamepiga wapi ile picha.
Ehe.
Kuna yule Yesu wa sinema.
Yes. Yeah.
Umeona kwenye group za WhatsApp inatembea.
Yes, name.
Watu walipiga picha, kwa hiyo wakamuona.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengine wanafikiri yule ndio Yesu. Kwa hiyo kuna Yesu fulani yuko portrayed ambaye anasababisha Yesu aliyopo asionekane.
Ndio. Ndio. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Watu wanashindwa kumtambua huyo. Kwa hiyo tuanzie hapo.
Ni kweli. Ndio.
Tuanzie hapo kumtambulisha, tumtambulishe huyu Yesu ni nani?
Yesu. Yes sir.
Who is Jesus?
Yeah.
Yaani Jesus ni nani?
Ndio, ndio.
Tumesoma kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huko nyuma wengine Yesu ni mwana wa Daudi, Yesu ni hivi, Yesu ni hivi, Yesu ni hivi.
Ndio. Ndio.
Hivyo tumesoma. Yesu mtoto wa fundi seremala.
Ndio.
Lakini kuna mahala kwenye hii Bible inasema hatumfahamu tena Yesu vile tulivyomfahamu.
Yeah.
Au ndio kwa Eh?
Ni sahihi kabisa. Tena mzee Neema, mimi ni kama napenda zaidi. Unajua kuna wakati naweza nikakuongelea wewe kwamba unajua mzee wa Neema yuko hivi, unajua mzee wa Neema ni hivi, unajua mzee wa Neema ni hivi. Naweza nikajaribu kuongea, lakini hasa nakuwa siko sana kwenye moyo wa wewe ni nani. Kihalisi wewe ni nani ni kama wewe ndio unafahamu ni nani. Kwa hiyo ina maana mimi nikija kwako nikakuuliza wewe ni nani, ni kama majibu utakayonipa ndio yatafunua hasa wewe ni nani.
Yeah.
Sasa hata kwa Yesu naporudi, tunafahamu kabisa kwamba Yohana anazungumza pale Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Palikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo yeye hakuna kitu chochote.
Alafu anasema ndani yake nani? Huyo neno kulikuwemo uzima.
Neno ndani yake huyo neno ambaye alikuwa kwa Mungu, ambaye ndio Mungu, ndipo kuna uzima.
Huyo neno kulikuwemo uzima, ambaye ndio Mungu, kuna uzima. Alafu anasema na ule uzima ulikuwa nini? Anasema ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Anasema ile nuru inafanya nini? Inang'aa, wala giza halikuiweza.
Giza.
Ukiruka ile mistari, anafika mstari wa 14 anasema, anasema neno akafanyika mwili.
Hapo mwanzo palikuweko neno.
Neno.
Afu ghafla sasa hivi neno akafanyika kuwa mwili.
Anasema neno akafanyika mwili. Tena sijui kama nafikiri tuisome labda tutapata picha hiyo ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza Mpaka wa 14 ule tunaweza tukasoma tupate picha halisi.
Tutembee nayo hiyo, tutembee nayo hiyo. Yohana.
Sema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani kama kuna kitu kimefanyika, hakuna kilichofanyika nje ya neno. Yaani neno ndio mfanyaji wa hivyo vitu vyote. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
nao
Anaendelea anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru.
Ile nuru ambayo ni nani?
Ambayo ni neno.
Neno.
Anasema wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru. Yaani huyo Yohana Hakuwa ile neno.
hakuwa ile neno. Lakini alikuja kushuhudia ile nuru ambayo ndio neno.
Alikuja kushuhudia Ambayo ndio neno. Anasema bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ilikuwako nuru halisi. Ilikuwako halisi imtiayo nuru kila mtu.
nuru nuru Yeah.
Okay?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuwepo nuru halisi imtiayo uzima Okay.
kila mtu. Yeah. Asante. Labda kuna mtu fuatilia usishangae ameshift ametoka kwenye nuru amekuja kwenye uzima. Kumbuka kule tulikotokea tusema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Yeah.
Ile nuru inatokea wapi? Inatokea kwenye uzima.
Yeah.
Uzima unatokea wapi? Unatokea kwenye neno.
Neno. Unaona? Yaani unaona Yesu anapotokea. Yaani Yesu ni vipengele.
Ni vipengele.
Yaani anatokea kwenye neno.
Yeah.
Neno alikuwepo kwa Mungu. Naye neno ni Mungu. Naye neno huyo neno ndani yake hilo neno ndio kuna nini?
Kuna
uzima. Na hiyo ule uzima ndio nuru.
Ndio nuru.
Na hiyo nuru ya watu ndio imtiayo uzima kila mtu. Yaani inamtia nuru kila mtu. Tuendelee kwa sababu tunamnyambua tu huyu Yesu nani?
Yes. Anaendelea anasema. Anasema kulikuwa nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Waliompokea nani? Nuru, ambaye ni uzima, ambaye ndio neno.
ambaye ndio neno,
Anasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili.
Sasa hapo unajua nini Apostle?
Ndio.
Yaani ukiangalia inakuja inasema naye neno alifanyika mwili. Lakini ukumbuke kabla ya kusema naye neno alifanyika mwili, hapa nyuma anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Asante.
Lakini sio kwamba walimpokea yule aliyofanyika mwili, walipokea neno.
Asante.
Ushaniona?
Yeah.
Walipokea neno. Na walipopokea neno wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Yeah, asante.
Umeelewa?
Asante.
Sasa huyu neno aliyompokea alikuwa amefanyika kuwa mwili.
Yeah. Unajua mzee wa Neema, ulivyoongea umenikumbusha kuna mtu fulani wa imani fulani aliuliza swali. Akasema nyinyi mnasema Yesu anakaa ndani yenu. Sisi tunafahamu Yesu ni mwanadamu, mwana wa Adam, hata yeye inajulikana ni mwana wa Adam. Asa ni mwana wa Adam, ni mwanadamu, ana mwili. Anakaje tena ndani yako?
Anaingiaje?
Anaingiaje? Na ni kweli ni swali unaliona liko sound kwamba huyu Yesu tunasema tu anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu. Anakaaje ndani yetu wakati huyu ni mwanadamu kabisa? Sasa ulivyojibu hapo ndio imenirudisha mpaka kule.
Yeah.
Kwamba kumbuka waliompokea hawakupokea lile limwili.
Waliompokea Hawakumpokea mwili,
Kwa sababu yeye sio lile limwili.
Yeye sio ule mwili.
Yeye sio lile limwili.
Yeye ni neno.
Ile ule mwili ni kitendea kazi.
Yeye ni neno. Walipokea lile neno.
Neno.
Walipopokea tu lile neno likawafanya wawe watoto wa Mungu.
Asante.
Ukisoma hapo hapo anasema waliozaliwa si
kwa mapenzi ya ya wanadamu,
wanadamu, bali wamezaliwa kwa Roho. Endelea.
Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa tukirudi, mimi napenda vile ulivyokuwa unaongea, yani kwamba uhalisi wa Yesu. Yesu ni nani?
Who's Jesus?
Yesu ni nani? Ambao ukienda kwenye asili ya Yesu ni neno.
Ni neno.
Mimi nimesema pale mwanzo, nimesema kwamba nikitaka nikufahamu wewe, sio mimi nikueleze wewe ulivyo, ila ni wewe unieleze wewe ulivyo.
Wewe ulivyo. Bwana, mimi ni fulani.
Kuna wakati fulani watu wakamwambia Yesu kwamba usitusumbue, hivi wewe ni nani? Achana na ile ya Petro ile. Kuna ile ya Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu, sio na nini. Achana na hiyo. Ila kuna nyingine watu walimuuliza, Yohana sura ya 8 mstari wa 25. Kuna kitu nitasoma pale tutakiona. Asema basi
Sio akamwambia.
unani wewe? Yesu akamwambia, hasa ni neno lilo hilo ninalowaambia.
Sio akamwambia, hasa neno hilo hilo ninalowaambia.
Kama mimi mnaniuliza sasa mimi ni nani?
Ndio hayo maneno hayo ninayowaambia.
Mimi ni hayo maneno ninayowaambia.
Unajua hapo sasa ndio inanileta vile vile kwenye sita.
Okay.
Kwenye sita inanileta hapo kwenye sita, kwenye 6:63 Yohana.
6:63.
Yohana, Roho ndio itiayo uzima.
Ndio. Ndio itiayo uzima.
Ukumbuke kule kule anasema ile nuru ndio uzima.
Ndio uzima.
Sawa?
Yeah.
Lakini kule juu kabisa kabla ya kusema nuru ndio uzima, inasema hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni nani?
Na neno. Kwa Mungu. Naye neno ni Mungu.
Ni Mungu.
Yeah, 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 yeah.
Sawa? Sasa hii neno hili ambayo ilikuwako kwa Mungu ndio huku mbele inakuja inasema inatoa uzima mbele ya watu, ndani ya watu.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Hapa anakuja sasa kuongelea uzima, anasema roho ndio itiayo mtu uzima.
Roho ndio imtiayo mtu uzima.
Kwa hiyo neno, ukisema roho maana yake unaongelea neno.
Neno
Sasa neno ndio litiayo uzima. Kwa hiyo anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
uzima. Mwili haufai kitu.
Sasa sikiliza B yake anavyosema, maneno hayo niliyowaambia, yani niliyokuwa nawaambia siku zote, mliokuwa mnayasikia siku zote, maneno hayo niliyowaambia ndiyo roho, tena ni uzima.
Nini? Ndio. Ndio roho tena.
Kwa hiyo yani ukiongelea kwa vile nimesema mimi huyu roho ambaye ndio neno, ambaye ndio uzima, in fact ndio Yesu, ni maneno.
Yeah. Yeah. Ni maneno.
Yaani Yesu ni maneno.
Yaani unajua
Yaani Yesu mwana wa Daudi unirehemu, si ndio?
this is very interesting. Yeah, yeah.
Yule anamuona Yesu mwana wa Daudi fanya nini? Unirehemu.
Ndio.
Lakini anamuona tu Yesu mwana wa Daudi unirehemu kwa sababu neno alifanyika kuwa mwili na tukaona utukufu wake.
Ndio. Yeah.
Lakini sasa sikiliza 6 Yohana anachosema.
Anavyosema.
I like the gospel. Sikiliza 6:62 anachosema.
Yeah, yeah.
Sikiliza 6:62 anachosema. Au nianze 61. Na Yesu akafahamu nafsini mwao ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Hilo.
Neno gani?
Neno.
Ukisoma huko juu anazungumza habari ya kuishi milele, kufanya nini, ukila mimi mwili wangu, tutafanya nini?
Yeah. Yeah, kula mwili wake, kunywa damu yake.
Sasa anasema akafahamu wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Ngoja mzee leo anasema damu yangu ndo kinywaji. Yaani bwana.
Umeona? Anasema naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo.
Yeah. Ndio, ndio. Wanalinung'unikia neno hilo.
Akawaambia, je, neno lile linawakwaza?
Je, neno
Neno la kuwa kinywa.
la kunywa damu yake.
Yaani mambo ya tu ya mwilini tu ya kunywa damu yanawakwaza. Neno hilo linawakwaza. Itakuwaje basi mmuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Basi mwana wa
Mimi sijui kama nimeongea sana. Itakuwaje mtakapomuona mwana wa Adamu amepaa alikokuwako kwanza?
mwana wa Adamu kwanza,
Wapi alikokuwako kwanza?
hapo mwanzo kulikuwa na neno, alikuwa Mungu, naye neno
Hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Imagine hiyo. Kama swala la kunywa tu damu linawapa shida, hivi itakuwaje mtakapomwona mwana wa Adamu anapaa akule alikokuwako kwanza?
itakuwaje?
Maana sasa neno alifanyika kuwa mwili, tukaona utukufu wake.
Yeah.
Tuko naye.
Ndio.
Amechonga viti, amefanya nini? Amekuwa mtiifu kwa wazazi wake na watu wote walikuwa wanampenda.
Yeah.
Na wakamjua kabisa huyu ni mwana wa Daudi na ndiye Kristo.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu akauliza watu wanasema nini?
Yeah.
Mimi ni nani? Wanasema wewe ndiye Kristo.
Yeah.
Hao ni wanafunzi wake.
Ehe.
Anasema okay, mmeelewa haya maneno, lakini ninapokuja kuongea habari ya kunywa damu yangu inawatatiza, inawakwaza.
Inawakwaza.
Hivi itakuwaje mtakapoona narudi kule niko kwako kwanza, ambapo kabla sijawa neno, sijawa mwili?
Mtakapomuona.
Maana kabla sijawa mwili nilikuwa neno.
Maanake kama hii tu dozi ndogo inawakwaza, ile ambayo mimi nikirudi niko kwanza.
Kabla hii inawapa shida, dozi ndogo inakwaza. Sasa je, mimi nikirudi kule sasa sionekani sasa? Maana hii dozi ndogo naongea huku naonekana na kila kitu inawapa shida. Ni vipi nitakaporudi sasa hamnioni, mnasikia tu habari zangu, mnasikia tu kwamba mimi ni roho, mimi ni neno, itakuwaje? Na ndio tatizo lililopo kanisani.
Na hapo pana games kweli, michezo.
Yaani wamekwama hapo.
Yeah.
Yaani kanisa, nikwambie tu ukweli, kanisa mmekwama kwenye hilo.
Yeah.
Mmekwama kwa sababu hamtambui kwamba Yesu alikuja, alitoka kwenye neno.
Yeah.
Neno akafanyika kuwa mwili na tukaona utukufu wake, tukamwita jina lake Yesu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mwana wa nani? Wa Daudi.
Mwana ndio.
Si ndio? Tumeshaona, tukaona utukufu wake. Sasa anasema itakuwaje nitakaporudi kule nilipokuwa kwa kwanza?
Yeah.
Na toka kipindi hicho Yesu amerudi alikokuwa kwa kwanza.
Alikokuwa kwanza.
Miaka 2000 iliyopita Yesu amerudi alikokuwa kwa kwanza. Sasa kanisa linapata shida.
Se.
Kanisa linapata shida. Linapata shida wapi?
Ndio.
Sikiliza Matendo ya Mitume 1, anza kusoma kuanzia mstari wa 6 hapo.
1 kuanzia mstari wa 6.
Tukione kitu fulani hivi.
Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Hebu sikiliza hayo maneno. Soma tisa, soma tisa tena. Soma tisa tena. Maana kuna hadithi fulani.
Ndio.
Kuna hadithi fulani tunayo kanisani
Yeah.
ya Yesu akapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo hata waliotengeneza filamu ukiangalia wanapofanyaga wanaonyesha Yesu akapaa afu akaenda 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 mpaka kama vile ndege mpaka ikapotea juu.
Anapaa. Yeah. Akapotea.
Umeniona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio picha tulionayo. Kwa hiyo Yesu akaenda wapi? Yesu akaenda juu mbinguni.
Mbinguni juu.
So umeelewa?
Na huko mbinguni kule nyuma ya mawingu kule.
Huko juu ya mawingu. Lakini sikiliza sasa 9 inavyosema. Sikiliza 9 inavyosema. Isome 9 sasa inavyosema.
Anasema akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama,
Walipokuwa wakitazama,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
akainuliwa. Pap. Hello. Wingu likampokea. Yaani niko hapo. Alafu ghafla nikainuliwa kidogo pap. Alafu wakati wao bado wana gaze kwangu, wananitazama, wanaangalia hii vipi, ghafla likaja wingu likanichukua.
Wingu likampokea.
Bible inasema ya Kiingereza, sikiliza, ya Kiingereza inasema vizuri mstari wa 9. Sikiliza mstari wa 9 inavyosema. Inasema hivi, and when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up, and the cloud received him out of their sight.
Come on.
Kwa hiyo the cloud, wingu likaja likampokea.
Likamchukua.
Yaani likampokea, sio liliondoka naye, likamuingiza kwenye ile wingu. Kwenye Bible, kwenye Waebrania anasema
Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Waebrania 12 mstari wa kwanza.
ya wingu la mashahidi. Kwa hiyo lile wingu la mashahidi likampokea Kristo pale pale.
Likampokea.
Limempokea wapi?
Hapo hapo.
Hapa hapa. Likampokea kwenda wapi? Kule alikokuwa kwa kwanza. Wapi?
Nenoni.
Nenoni. Amerudi kuwa neno.
Amerudi kwenye.
Sasa sikiliza, soma sasa mstari wa mbele yake. Sikiliza. Sikiliza, soma mstari wa mbele wake uone. Soma mstari wa mbele.
Anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe.
Au kina nani sasa? Nyeupe, mashahidi sasa.
Wingu kubwa la mashahidi.
kubwa la mashahidi
Endelea.
Anasema wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake Amekwendaje mbinguni?
mbinguni. Amechukuliwa na wingu.
Yani maana
yake nenoni.
Ameendaje kwenye mbinguni huko? Jinsi mlivyoona akienda zake mbinguni ndio jinsi hiyo hiyo atakayokuja.
Yeah.
Aliendaje? Alikwenda kwenye nini? Kwenye neno.
Kwenye neno ya. Alirudi kwenye neno.
Kwa hiyo alitoka kwenye mwili kwa sababu neno alifanyika kuwa mwili.
Yeah.
Tukaona utukufu wake.
Yeah.
Sasa mwili umerudi kuwa neno.
Yeah. Masema itakuwaje mtakaponiona nikirudi huko nilikokuwa kwanza?
Itakuwaje mtakapoona nimerudi huko nilikokuwa kwanza?
Alikokuwa kwanza wapi?
Alikokuwa kwanza wapi? Kwenye neno.
Kwenye neno.
Sasa neno amerudi kwenye neno. Sasa hawa mashahidi wanatokea wanasema, jamani, huyu mliomuona ameondoka zake, atakuja hivyo hivyo mlivyomuona akienda zake. Alikuwa amekwendaje? Amekwenda kutoka kwenye mwili kwenda kwenye neno. Kwa hiyo atakujaje? I don't like this.
Atakuja kama
Atakuja katika jinsi hiyo hiyo alivyoenda katika neno. Kwa hiyo alivyoenda ameenda kuwa neno, anarudi kwa neno. Hawezi kurudi kwa mwili tena.
Hawezi kuja kwa mwili.
Kwa sababu mashahidi wameshuhudia na hawa hapa wanasema jinsi mlivyomuona anaenda ndio anavyorudi.
This is revelation.
Umeona? Ndio ile sasa ndio tulioisoma ile tulioisoma kule kwenye Ufunuo. Ilikuwa ni ngapi? 10 na ngapi ile? Ufunuo 19.
19, eh?
Yeah.
Ah, okay, anaporudi.
Ufunuo 19.
Yeah.
Sasa sikiliza.
11.
Hebu isome hapo.
Sema kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Yeah.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Sikiliza. Ana jina lililoandikwa asilolijua mtu bila ila yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Ana jina. Umeshaliona?
Yeah.
Endelea.
Anasema naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Uko?
Jina lake
Anakuja na farasi na jina lake anaitwa Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Jinsi ile mlivyomuona anaenda ndio jinsi hiyo hiyo anayokuja. Sasa kanisa limekwama hapo. Linataka aje wanavyotaka wao. Anataka aje tena kama hawezi kuja kama mwili. Kwa sababu ukisoma kwenye 16 Yohana, hebu twende pale. Hebu soma kuanzia mstari wa 7. 16:7 Yohana.
Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Atauhakikisha, okay.
Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Na hukumu.
Kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena.
Hello. Haya ni maneno Yesu amesema.
Hamnioni tena.
Hamnioni tena. Sasa kanisa linasubiri kumuona tena Yesu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Amekataa. Amesema mimi naenda zangu kwa Baba. Mtajua itakuwaje mtakaponiona ninarudi kule nilikokuwa kwanza wapi? Kwa Baba.
Kwa Baba.
Kwa neno. Na ninapokwenda huko kwa Baba hamtakaa mnione Tena.
tena.
Bible ya Kiingereza inasema you shall see me no
No more.
Yaani swala la kumuona Yesu kwa macho hivi katika huu ulimwengu halipo.
Halipo. Asante.
Yaani piga huu wagaragaza kanisa, waombe watakavyoomba, wafanye watakavyofanya, Kristo kuonekana kwenye ulimwengu huu yule yule ambaye mnamjua sisi, Yesu Kristo mwenyewe haipo.
Kuona katika mwili huu haipo.
Isipokuwa makristo wengine wataonekana.
Asante.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Ya kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kanisa limechanganyikiwa hapo.
Sio wataonekana, wanaonekana.
I like that statement. Makristo wanaonekana wengine.
Yeah.
Kanisa limechanganyikiwa hapo, Apostle. Kanisa linashindwa kumtambua Yesu ni nani.
Unajua sana ulivyokuwa unaongea, moja ya vitu ambavyo nimepata ile vita yake kubwa hata shetani anayoishika ni kwamba shetani kalichukua kanisa kaliweka kwenye focus ya kumwona Yesu katika mwili.
Yeah.
Yaani amewabania hapo.
Amewabana kwenye mwili.
Kwenye mwili.
Kwa hiyo kwenye neno ambako ndio kwenye chanzo na ndio kwenye kila kitu, hataki wakae.
Hataki wakae.
Watu wanaoongea neno lakini lile neno wanataka lije kwenye mwili. Yaani wao wanalivuta neno lije kwenye mwili, wakati neno linatuvuta kanisa twende kwenye neno.
Ndio hapo, yani ukiangalia maana yake hasa Yesu aliyokuwa anasema itakuwaje? Wewe isome tena vizuri uione.
Itakuwaje mtakapomuona?
6. Itakuwaje? 6:62 anasema itakuwaje basi mmonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Yaani hapo ndipo kwenye siri.
Itakuwaje?
Itakuwaje? Yaani Yesu anahamaki, anastaajabu kama hawa watu wanashindwa kuelewa habari tu ya kunywa damu yangu na kula mwili wangu na kuishi milele. Itakuwaje watakapomuona mwana wa Adamu akipaa kule alikokuwako kwanza?
Mwana Adamu
Yaani anarudi kwenye neno. Hivyo watu kweli wataelewa kama vitu vidogo vidogo hivi vya juisi tu hizi hawaelewi.
hawaelewi.
Haya mambo ya kwamba mimi nimeenda mbinguni na sitaonekana tena na nimesharudi na nipo mioyoni mwao na ninakaa na ninagonga hodi mlangoni kwao, na hivi watanielewa hawa?
Ndani yao ya.
Watanielewa hawa? Ndio anachozungumza Yesu.
Alafu unajua mimi nilishangaa hata hilo ulivyosema, kuna mtu mmoja akatuba, yani akawa anauliza maswali katika hiyo, yani kwamba sasa Yesu anabishaje mlango, anaingiaje kwetu? Nikasema mbona Yesu anaongea wazi?
Umeona sasa?
Si hapa Yohana 14 anaongea wazi, Yesu anasema wazi, Yesu anasema wazi, ambao ndio hiki tunachokiongea. Yohana 14 mstari wa 21 na 23 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake, kujifunua kwake,
You see? Yaani nitajidhihirisha kwake.
nitajidhihirisha kwake. Ukiruka mstari wa 23 anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Yesu akajibu, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Ukishika neno umemshika Yesu.
Ya, sababu ni neno.
Anasema atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Kwa nini tutakuja kwake na Baba yake anampenda? Kwa sababu amelishika neno lake.
Amelishika neno. Mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya ndani yake.
Tutakuja kwake na kufanya makao. Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Nasimama mlango nabisha hodi. Nani anabisha? Yesu na Baba yake.
Wanabisha kwa nani?
Wanabisha kwako.
Kwa namna gani? Kwa neno.
Kwa neno.
Nikilishika neno nimewafungulia mlango. Yaani naufungua mlango kwa kulishika neno. Neno linabisha hodi, linaongea na mimi, linabisha hodi. Nikilishika nikaliruhusu.
Apostle.
Yeah.
Mtazamaji
Yeah.
wa kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli, naamini umejifunza mengi na utaendelea kujifunza mengi. Usikose kabisa katika kipindi kinachofuata cha Saa ya Neema na Kweli. Na zaidi sana nikukaribishe katika darasa letu kila Jumapili pale Ilala Boma Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Njoo tujifunze kweli, uifahamu kweli, kuweka huru.
Yeah.
Lakini zaidi sana namba za simu zinapita, tuma meseji, piga simu, ongea na watu, uliza unachotaka kuuliza, sema ni nini kinakutatiza. Lakini zaidi sana kuna group letu la WhatsApp la kujifunza kwa zaidi. Tuma namba yako ya simu uunganishwe ili uendelee kujifunza haya mambo.
Yeah.
Usiwe na moyo mgumu, tengeneza moyo wako uwe laini, upokee mambo haya, uishi. Mungu ni mwema sana. Nategemea nikuone katika darasa letu tukiwa pamoja tujifunze. Lakini wiki ijayo tunaendelea. Yaani hapa tumeishia hapa, lakini tunaendelea katika mwendelezo huu huu.
Yeah.
Tunaongea habari ya neno, anabisha hodi mlangoni.
Yeah.
Umebarikiwa sana.
Amen. You are blessed.
Huduma ya Spirit Word Ministry iliyopo Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza, inakukaribisha kwenye ibada ya neno la Mungu iliyojaa neema juu ya neema, kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana. Pastor Siza Masisi, mzee wa neema, anakukaribisha kujifunza neno na kulijua neno.
Bible inasema kwenye Waefeso, manabii, mitume, wainjilisti, wote hao wamepewa kazi kuhakikisha wewe unafikia kwenye hilo jina kuitwa Kristo. Lakini watoto wa Mungu wako ni watumwa, yani watumwa tu, watumwa tu, watumwa. Mtakuwa watumwa mpaka lini? Ndio maana sheria za Musa zinawatesa. Kwa nini? Kwa sababu hamjui nyie ni nani. Wewe ni juu wa kila kitu.
Mlete jirani, rafiki, ndugu na wengine wote. Kumbuka ni kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba
0753 999 989.
Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Wote mnakaribishwa.